Wimbo wa DiamondPlatnumz Kamata unazidi kufanya vizuri. Unaelewa, ndiyo kazi yake ya kwanza kwa mwaka huu. Ni muda mrefu mashabiki walikuwa wanasubiria ujio wake atakujaje. Kwa hiyo akaona waletee Kamata, na nimesema unafanya vizuri kwa sababu kuanzia jana watu wengi wamekuwa wakipost video ambazo zinaonyesha watu mbalimbali wakicheza, warembo vile vile wakicheza Kamata, na kila kona watu wengi sana wamekuwa wameupokea kwa ukubwa sana. Na pia yeye mwenyewe ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mchache uliopita video ambayo inaonyesha ngoma hii ikiwa inaonyeshwa kwenye billboard huko Marekani, alafu kwenye caption akaandika hashtag Kamata available global now. Waambie sie ni Waswahili wale wale tu, ila sio wanyonge tena kama walivyotuzoeaga. We Swahili Nation, we Bongo Flavor. Alafu akamaliza na kuweka emoji ya moto akaandika hashtag Kamata challenge. Kwa hiyo unavyoona hivi ni wazi kabisa tayari ngoma imezidi kwenda mbele kabisa, na kama hapo kwenye hii billboard za Marekani unaona kabisa Kamata ikiwa inaonyeshwa. Hii ni ishara ya kwamba wimbo unazidi kuvuka mipaka na watu wengi watauona, kwa sababu ni matangazo ambayo yako barabarani na ni rahisi pengine kwa watu wengi kuweza kuona kazi ya msanii husika. Watu wengi sana wamekuja kucomment kwenye post ambayo Mondi ameposti, na comment ambayo pia imeleta reply nyingi za watu ni comment ya meneja wake Sallam SK. Amekuja tu aka comment na kuandika nunua Rolls Royce wewe, acha kuposti matangazo. Umeona? Kwa hiyo Sallam SK anamwambia kwamba Chibu anunue Rolls Royce. Hii ni gari ambayo watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba kwa nini Diamond asinunue gari kama hiyo. Akamwambia nunua hiyo gari, acha kuposti mabango. Alafu akamaliza na kuweka emoji ya kucheka. Then Diamond akaja kumjibu meneja wake, kwanza akaanza kwa kucheka, alafu akasema uwezo wa Rolls Royce na utoa wapi SADALA mie, alafu akacheka. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekijibu hapa Diamond ni kwamba yeye kama yeye kwanza amelikubali ili jina la SADALA, kwa sababu unakumbuka Alikiba ambacho alikiposti kuhusu SADALA, na kutokea pale watu wengi wamekuwa wakiandika hivyo SADALA SADALA. Kwa hiyo kwa comment kama hii ambayo Chibu ameandika hapa, ni wazi yeye mwenyewe pia amelikubali hilo jina la SADALA. Alafu anasema kwamba uwezo wa kununua Rolls Royce anatoa wapi SADALA yeye. Kwa hiyo watu wengi sana hapo wamekuja kureply kwa hiki ambacho pengine Diamond amekijibu hapa. Nimeona pia comment ya Romy Jones, amekuja akaandika mimi sina usemi tena mdogo wangu. Nimeona vile vile mama yake Mama Dangote ameandika Simba na kuweka emoji ya Simba. Angel Nigo ameandika all the best Swahili Nation. Riyama Ale ameweka emoji ya Diamond, Simba na bendera ya Tanzania. Nimeona pia MC Luvanda amekubali na kuweka alama za mikono. Watu wengi sana hapo wamekuja ku comment. Lakini pia kupitia mtandao wa Amazon Kamata pia imefika huko, kwa sababu pia ameshare hapa hii picha ambayo inaonyesha ngoma ikiwa huko, alafu kwenye caption akaandika thank you Amazon, akaweka alama za kushukuru, hashtag Kamata available on all platforms now. So ndo hivyo, Kamata inazidi kufanya vizuri, inazidi kuvuka mipaka, lakini pia kwa hiki ambacho Sallam SK hapa amekisisitiza kumwambia Diamond, nafikiri amemtania kwamba nunua Rolls Royce acha kuposti mabango, lakini Chibu na kujibu kwamba uwezo wa kununua hiyo gari anaotoa wapi SADALA yeye. Unaona, hebu nipitie kidogo baadhi ya maoni ya watu kwa hiki ambacho Diamond mwenyewe hapa amekuja kukiandika. Huyu amecheka alafu akamtag Diamond akamwambia SADALA mtu mbadi. Mwingine kaandika eti SADALA. Huyu hapa amecheka na kumwambia Diamond Bigi, nimecheka sana. Wengi kwa asilimia kubwa wanacheka. Huyu kamwambia nunua baba, mimi natukanwa sana, nunua nilipize matusi. Mwingine kamwambia usikwazike bro, mashabiki wako tunakupenda, piga kazi, alafu akaweka na emoji ya kopa. Mwingine kasema usikubali, wewe ni SADALA, alafu akaweka na emoji ya kucheka. Huyu kamwambia Simba wala usiwaze, sisi mashabiki wako tupo nyuma yako. Huyu kamwambia Sallam SK Mendes, uwezo wa kununua Rolls Royce tunaotolea wapi sie masadala, alafu akacheka. Mwisho akaweka hashtag WCB for life. Huyu kaandika uwi na kupenda mimi jamani, alafu Akaweka na emoji ya fire. Reply ni nyingi sana hapa za mashabiki. Huyu kasema kwa kweli mzee, hawakawii kusema ya mwaka 1740, utafikiri wao wanao uwezo wa kumiliki hata ya mwaka 1520. Mwingine kasema Simba na unguruma dunia nzima. Shabiki mwingine akamtagi kwanza Diamond, afu akaandika Cadillac mbele, Rolls Royce katikati, Cadillac nyingine nyuma, afu zina bendera ya WCB, yani nyie. Alafu akamtagi meneja wa Diamond Sallam SK kwamba hapa anamaanisha kwamba katika msafara wa Diamond kwamba mbele kuna kaa Cadillac, katikati inakaa Rolls Royce, alafu nyuma inakaa Cadillac, alafu magari yote hayo yana bendera za WCB. Mwingine akamtagi vile vile Diamond afu akamwambia hawa Watanzania hawaeleweki, hata ukinunua ndege brother watasema ni Uber za wazungu. Huyu kasema wabongo, akacheka. Shabiki mwingine akamwambia Mungu Baba Mwenyezi akubariki sana, akulinde na akutunze daima, akampigia dua hapa. Mwingine akacheka akamwambia tutakusanya hizo hizo SADALA wetu ili waseme nalo la mtoto wa Trump. Huyu kamtage Mondi akasema sisi sio wanyonge tena, alafu akacheka. Huyu ameandika nimecheka kinoma, eti SADALA mie. Mwingine akamwambia upate tuzo brother. Huyu kamtagi Salama akamwambia ni swala la muda tu, wewe ngoja. Mwingine kaandika acha unyonge basi, tupe raha bwana, wafunge midomo, pumbavu. Huyu kamwambia Sallam SK, hebu mwambie bwana, ananitia hasira huyu jamani, basi tu anunue tu tujivunie na yeye. Kwa hiyo wengi hapa wamekuja kucheka kwa hiki ambacho Chibu amekijibu. Kila mmoja hapa anacheka baada ya Diamond mwenyewe kulikubali jina SADALA na kusema uwezo wa kununua gari hiyo hana kwa sababu yeye ni SADALA, au sio? Nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani, una maoni gani kwa hiki ambacho pengine Diamond amekiandika hapa kwenye comment ya Salam kwamba yeye ni SADALA na uwezo wa kununua Rolls Royce anaotoa wapi? Achia maoni yako niweze kuona mtazamo wako ni upi, lakini kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.